Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatujia kila siku ya Jumatano kutufundisha ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu. Yeye ni mmoja kati ya zile nafsi tatu za kiungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Amefunuliwa katika asili ya kiungu kama vile alivyo Baba, kama vile alivyo Mwana. Katika somo lililopita tulijifunza ukweli kuhusiana na majina ya Roho Mtakatifu ya kiungu, na majina haya yanafunua ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni Mungu. Na tuliona majina ambayo yanafunuliwa katika Biblia katika asili yake ya kiungu, na tulijifunza jina la msaidizi. Bado tuko katika jina la msaidizi ambalo lilitambulishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Leo tutaendelea sehemu ya pili ya jina hili msaidizi, kama ambavyo Yesu Kristo alilitambulisha kwetu. Na tunapoanza basi ni kuarike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amechukua muda wake kwa ajili ya kutazama na kujifunza mafundisho haya. Tunakusihi neema yako ikadumu kuwa pamoja nasi, ukatuongoze na kutubariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Karibu sana katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, na kama ambavyo nimetangulia kukueleza, tunaendelea kujifunza majina ya Roho Mtakatifu ya kiungu, na leo tunaangalia sehemu ya pili ya jina hili msaidizi. Jina hili msaidizi, kama ambavyo tulijifunza, lipo katika kitabu cha Yohana peke yake. Limetokea katika kitabu cha Yohana, katika Injili ya Mathayo, Marko na Luka halipo. Lakini Injili kama ilivyoandikwa na Yohana limetajwa, na Yesu Kristo ndiye anayelitaja jina hili. Limetajwa katika maeneo makubwa manne. Kwanza katika Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Yesu anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Lakini sehemu ya pili limetajwa katika Yohana hiyo hiyo 14 mstari wa 26. Na sehemu ya tatu limetajwa ni katika Yohana sura ile ya 15 mstari wa 26. Na sehemu ya mwisho ni katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Maeneo manne ambapo Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu kama msaidizi. Sasa hebu tuangalie maeneo hayo kama ambavyo yamefunuliwa katika Biblia. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26 anaendelea kwa kusema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Eneo lingine nimesema ni katika Yohana 15 mstari wa 26, Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu kama msaidizi, anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Na fungu la mwisho ni Yohana 16 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa hapa Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu kwa jina msaidizi. Anaitwa msaidizi ni kwa sababu ya kazi anayoifanya katika maisha yetu kama waumini, kama wanadamu. Lakini anaitwa msaidizi pia kwa sababu ya kazi anayoifanya kama Mungu katika ulimwengu aliyouumba. Ndio maana anaitwa Msaidizi. Yesu ndiye msaidizi wetu sisi wanadamu, lakini alipoondoka aliahidi kutupa msaidizi mwingine ambaye ni tofauti na yeye mwenyewe. Na ndio hapo tunajifunza habari za huyo msaidizi ambaye Yesu aliahidi kumtoa kwa ajili yetu, ambaye si mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Tuliangalia katika kipindi kilichopita, jina hili msaidizi linatokana na jina la Kiyunani Parakletos. Parakletos maana yake ni wakili. Parakletos maana yake ni mfariji. Parakletos maana yake ni mwalimu. Parakletos maana yake ni msaidizi. Nilikuwa nikisoma katika vitabu fulani vinaelezea ukweli kuhusiana na jina hili, anataja mambo hayo niliyokutajia yanaeleza ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu, kazi anayozifanya kama wakili, kazi anayozifanya kama mfariji, kazi anayofanya kama mwalimu, kazi anayofanya kama msaidizi, kocha. Na amefananishwa na kocha anayewakochi wachezaji wake mpira. Nasimama kando, anawaelekeza jinsi wanavyoweza kufanya kucheza ili waweze kupata ushindi. Sasa jina hili msaidizi, kama ambavyo Yesu alilifunua, linafunua kuhusu uungu wake. Tuliona katika kipindi kilichopita, moja, Mungu peke yake ndiye anaitwa msaidizi. Kwa hiyo kwa Yesu kumtambulisha Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatuambia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Ndio maana amuita msaidizi, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa na msaidizi ambaye ni mwanadamu mwenzake. Mwanadamu hawezi kuwa na msaidizi ambaye ni nguvu tu ya kiungu ambayo si nafsi. Kwa hiyo Yesu alipomuita Roho Mtakatifu msaidizi, alikuwa anatuambia ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini jambo lingine tuliona, Yesu alisema anakaa nasi milele. Hiyo inafunua uungu wake kwamba yeye anakaa nasi milele. Biblia inaeleza katika Waebrania 9 fungu la 14 anaitwa ni Roho wa milele, maana kwamba hana mwanzo, hana mwisho. Sifa kama hiyo ipo kwa Baba, sifa kama hiyo ipo kwa Mwana. Lakini pia Yesu anasema anakaa ndani yetu, kwa maana kwamba ndiye Mungu anayetenda kazi ndani yetu ili aweze kutubadilisha. Haya ni mambo ambayo tulijifunza juma lililopita, ambayo sasa yanaungana na yale ambayo tunajifunza siku ya leo, yanayofunua juu ya Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu. Jambo la kwanza, ulimwengu hauwezi kumuona wala haumtambui, ila watu wake wanamtambua kwa sababu anakaa ndani yao. Yesu alipokuwa anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi, anaendelea kusema, anafunua, anasema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini hauwezi kumpokea? Kwa sababu haumuoni. Na sio tu kwamba haumuoni ulimwengu, ila haumtambui. Na Yesu alipokuwa anasema ulimwengu, alikuwa anamaanisha ya watu ambao hawamuamini yeye, wale wasiomuamini. Kwanza hawamuoni, lakini pili hawamtambui. Alafu Yesu anaendelea mbele kidogo, anasema bali ninyi mnamtambua. Anaeleza sababu ya kumtambua, kwa sababu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo hapo kuna sifa yake za kiungu zimefunuliwa. Yesu anafunua juu ya uungu wa Roho Mtakatifu, lakini pia anafunua juu ya kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia haiwezi kumuona. Hata sisi kimsingi hatuwezi kumuona, ila tunatambua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Tunatambua mtu fulani ametawaliwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ili tuweze kuelewa jinsi anavyofanya kazi pasipo kuonekana, alafu tunatambua, lazima tuende katika mafungu mengine. Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yesu alikuwa anaongea na mwalimu mmoja anaitwa Nicodemus. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Anaendelea fungu la 6, alafu nitaruka la 8. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu anaeleza Yesu, upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa na Roho. Zingatia mambo yafuatayo sita na kuainishia mambo sita ambayo yamefunuliwa hapo juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu, ambapo Yesu anahusianisha au anafananisha na utendaji wa upepo. Jambo la kwanza, upepo unavuma upendako. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba upepo sasa uvume upande huu. Upepo unavuma upendako. Yaani kwa lugha nyingine, uko zaidi ya nguvu ya kibinadamu kuuelekeza kwamba sasa upepo uvume huku au uvume huku. Uko unavuma kama upendavyo. Vivyo hivyo, kazi ya Roho Mtakatifu anafanya ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya moyo wa muumini kama apendavyo. Hakuna mtu anayeweza kumdictate, kumwelekeza au kumpatia maelekezo ya utendaji wake. Ndio maana Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12, wakati anaeleza karama za Roho Mtakatifu, anahitimisha kwa kusema kazi zote hizi huzifanya kama apendavyo. Na neno hilo tu linafunua juu ya uwepo wake kama nafsi, kwa sababu kama nafsi anapenda, ana shauku, ana desire. Yaani nguvu isiyo nafsi haiwezi kupenda. Ndio maana Yesu hapa anasema upepo unavuma upendako. Kwa hiyo vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatenda kazi mahali popote apendapo pasipo kuelekezwa na yeyote. Lakini jambo la pili, hakuna mtu anayeweza kuongoza upepo, kwamba labda ni mkuu wa nchi au labda ni mkuu wa wilaya au labda ni kiongozi labda wa mataifa fulani makubwa duniani au labda ni mkuu wa UN, ana uwezo wa kuelekeza upepo. Hayupo. Upepo unavuma upendako. Hakuna anayeweza kuelekeza kwamba sasa upepo uvume mashariki, upepo uvume magharibi, au upepo uvume kusini. Unavuma upendako. Vivyo hivyo kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi apendapo. Hakuna anayeweza kumuongoza kwamba sasa fanya kazi, elekea upande huu au fanye hivi. Na hiyo inatufundisha juu ya uungu wake. Unajua wale wote wanaokataa ya kwamba Roho Mtakatifu si Mungu ni kana kwamba wanataka wamtumie Roho Mtakatifu. Lakini unapomkubali Roho Mtakatifu kama Mungu, unamruhusu akutumie wewe. Sasa Biblia inafunua upepo unavuma upendako, na wala hakuna anayeweza kuelekeza. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia upepo. Hilo tumelielezea. Upepo ukivuma, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia. Na ndio maana ukivuma popote, utakachokutana nacho mbele itakiondoa. Iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni kitu chochote, iwe ni mti. Upepo ukija kwa nguvu kubwa utavuma na kuondoa hicho kitu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusimama akauzuia kwamba sasa upepo usivume, na akauzuia labda upepo unakuja upande huu, yeye auzuie ili uvume uelekee upande huu. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu bila kuonekana anafanya kazi katika moyo wa kila mwanadamu, akiwepo wewe, akiwepo mimi, pasipo kuzuiliwa na yeyote. Yaani mimi sina nguvu au wewe huna nguvu ya kuzuia utendaji wa Roho Mtakatifu katika moyo wako au katika moyo wangu. Na hiyo inafunua tu kwamba huyu ni Mungu, maana hakuna mtu anayeweza kupingana na utendaji wa Mungu. Jambo lingine ambalo limefunuliwa hapa, upepo hauonekani. Anasema upepo uvuma upendako, na wewe unausikia lakini huwezi kuuona. Mtu anaweza kuona utendaji wa upepo lakini asifahamu au asiuone upepo una umbo gani. Hapo kuna siri kubwa sana Yesu alikuwa anaifunua juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu. Roho Mtakatifu haonekani kwa macho ya kibinadamu, huwezi kumuona na mimi siwezi kumuona kwa sababu amefunuliwa katika utendaji na utendaji wake umefananishwa na upepo. Hivi kuna mtu anayefahamu rangi ya upepo? Kama unafahamu rangi ya upepo, kwamba upepo una rangi nyeusi au upepo una rangi nyeupe, basi ukifahamu Utafahamu Roho Mtakatifu yukoje. Na kuhusiana na Roho Mtakatifu alivyo, hatujafunuliwa. Mwandishi mmoja bora kabisa wa Kimarekani anaitwa Helen Harmon alieleza, anasema Roho Mtakatifu asili yake na uwepo wake ni fumbo. Hatuwezi kumwelezea kwamba Roho Mtakatifu anafanana hivi, kwamba yuko hivi, yuko hivi. Hapana. Biblia iko kimya kuhusiana na asili yake, kwa maana ya kwamba umbo lake likoje, lakini imetufunulia kwa uwazi kuhusiana na utendaji wake. Ndio maana amefananishwa na upepo, kwa maana anatenda kazi kama upepo bila kuonekana, ila matokeo ya utendaji wake ndiyo yanaonekana. Ndio maana alisema ulimwengu hauwezi kumuona, lakini ninyi mtamtambua kwa sababu ya matendo anayoyatenda. Na tutaangalia hapo mbele jinsi ambavyo tunaweza kumtambua Roho Mtakatifu. Jambo la sita na la mwisho katika pointi ya kwanza, upepo una kazi moja ya kutoa uhai katika viumbe, unaleta hewa, hewa safi. Unaona sasa hivi hapa Dar es Salaam kuna joto sana, mtu anatafuta mahali ambapo anaweza akapata hewa safi. Wengine wanatengeneza hizi hewa za asili za kutengeneza artificial. Wanakuja wanatengeneza AC, kuna feni, wengine wanaenda baharini, hiyo ni artificial. Upepo una kazi ya kutoa uhai, hewa safi inatoa uhai. Hiyo inafunuliwa ukweli kuhusiana na kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi ya kutoa uhai kwa viumbe wake. Anatoa uhai kwa kila mwanadamu. Na ndio maana tuliona hapa katika fungu moja la Ayubu sura 33 mstari wa 4, Ayubu anasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo kama vile upepo unavyotoa uhai, unavuma na kutoa uhai, vivyo hivyo Roho Mtakatifu pasipo kukoma anawapatia wanadamu uhai, anawapa uhai. Na uhai anaotoa sio tu wa sasa hivi, anatoa uhai wa sasa na uhai wa milele. Hiyo ni ya msingi sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linatufunulia asili ya kiungu ya Roho Mtakatifu ni kulingana na kazi zake. Anafanya kazi pasipo kuonekana, lakini utendaji kazi unaonekana kwa dhahiri. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kutokana na Roho Mtakatifu kama alivyofunuliwa katika kitabu hicho cha Yohana 14 na Yesu Kristo yeye kama msaidizi wetu. Msaidizi anakaa ndani ya muumini. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Hii pointi tuliigusia kidogo katika somo lililopita na ya muhimu, kwa sababu mwanadamu ni nyumba ambayo Mungu anakaa, na nafsi ya kiungu ambayo inafunuliwa inakaa ndani yake ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anasema yeye akija atakaa ndani yenu. Anakaa ndani yetu, na anavyokaa ndani yetu, Yesu aliendelea kufunua pale, anasema ulimwengu haumuoni wala haumtambui, lakini ninyi mnamtambua. Kwa nini? Kwa sababu anakaa ndani yetu, alafu tunaona lile tunda la Roho. Kwa hiyo tunamtambua kwa kuona tunda la Roho. Ukisoma Galatia 5 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Mambo haya yanapoonekana katika maisha ya mtu au maisha ya muumini, tunatambua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko hapo. Na ndio maana Yesu alisema ulimwengu hauwezi kujua kwa sababu haumuoni na wala huwezi kumtambua, lakini ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu. Tunamtambuaje? Kwa kuona tunda la Roho. Tukiona mtu ni mwenye upendo, mtu ni mwenye furaha. Unajua furaha ni tunda la Roho. Furaha, kuwa na furaha hakuletwi kwa sababu ya pesa. Furaha hailetwi kwa sababu ya wingi wa mali. Furaha halisi ni kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na huyu ndiye ninayekutia moyo siku ya leo aweze kuwa ndani yako. Na Yesu alivyofunua kwa sifa yake hii ya kiungu, alimaanisha kwamba ni Mungu, maana yeye anakaa ndani yetu.
Jambo la tatu na la muhimu ambalo Yesu alilifunua hapa kuhusiana na jina hili msaidizi. Sikiliza vizuri. Hapa Yesu alifunua uwepo wa nafsi tatu. Leo kumekuwepo na watu ambao wanakataa kwamba hakuna Utatu Mtakatifu. Wanakataa kabisa, wanasimama wanasema Utatu Mtakatifu ni fundisho potofu. Lakini sikiliza, Utatu Mtakatifu maana yake ni nini? Maana yake ni uwepo wa nafsi tatu za kiungu, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu ambazo kila moja inajitegemea, kwa maana kwamba Baba si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu. Yesu alivyokuwa hapa duniani, ukijifunza vizuri mafundisho yake, utagundua alifundisha Baba ni Mungu na ni nafsi inayojitegemea. Alisema ni Baba aliye mbinguni. Lakini Yesu alitambua hata yeye mwenyewe ni Mungu. Kuna moja ya mafungu alisema kwamba kabla hata Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Na kauli nyingi alijitambulisha, mimi ndiye, mimi ndiye, I am, ego I am. Hiyo ni kauli ya kiungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na utambuzi mkamilifu ya kwamba yeye ni Mungu. Yesu alifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwenye sentensi hii anataja nafsi hizi tatu. Hebu sikiliza vizuri jinsi Yesu alivyozitaja. Nianzie katika fungu lile la Yohana 14 mstari wa 16. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka. Aha, sikiliza. Baba atampeleka kwa jina langu. Ukienda 15 fungu la 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Sasa hapa Utatu Mtakatifu umefunuliwaje? Sikiliza. Nafsi ya kwanza ambayo imefunuliwa hapa ni nafsi ya Baba. Na amefunuliwa kwa kazi gani? Anasema Baba ana kazi ya kumpeleka, ya kumtoa Roho Mtakatifu. Utume wake wote chanzo chake ni Baba, Roho Mtakatifu. Anasema msaidizi huyu ambaye tumejifunza kuanzia juma lililopita na leo anatolewa na Baba. Yaani bila Baba hatuwezi kumpata msaidizi. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nitawaletea ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Nafsi ya pili ni Mwana. Yesu anataja hapa, anasema kuna fungu la Yohana 15:16 anasema huyo msaidizi nitakayewapelekea. Na fungu la 14 yeye anasema kwamba Roho Mtakatifu anatolewa kwa jina la Yesu. Yaani bila jina lake hatumpati Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Baba atawapatia kwa jina langu. Hiyo ni nafsi ya pili. Nafsi ya tatu inayofunuliwa hapa ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye yeye ndiye anayekuja sasa. Kwa hiyo utaona hapa nafsi tatu. Ndio maana Biblia inaweka bayana kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha ukweli kuhusu wokovu. Kwa sababu wokovu ni Baba anamtoa Mwana, alafu wokovu ni Roho Mtakatifu anayemleta Mwana anafanyika mwili. Na kwa muktadha wa fungu letu, wokovu, Baba anamtoa Roho Mtakatifu au anampeleka kwa kazi gani? Aje atusaidie. Kwa hiyo Baba yeye anamtoa, Roho Mtakatifu anakuja kufanya kazi ya kutusaidia kama lilivyo jina lake. Alafu Yesu Kristo yeye kwa jina lake ndio tunapata Roho Mtakatifu. Kwa lugha rahisi, bila Yesu Kristo Baba hawezi kutupatia Roho Mtakatifu. Yaani utaona jinsi mafundisho yanavyofungamana na yanafundisha ukweli kuhusiana na wokovu. Pasipo jina la Yesu hatumpati Roho Mtakatifu, huyo msaidizi ambaye anakuja kututengeneza upya, anakuja kutuumba upya, anakuja kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Nafsi tatu za kiungu. Baba anao ufalme, Mwana alivyokuja duniani yeye anautangaza ufalme, na Roho Mtakatifu jukumu lake yeye anatuumba upya ili tufae kuingia katika ufalme. Kwa hiyo katika fungu hilo unaona nafsi tatu zinafunuliwa za kiungu, akiwepo Roho Mtakatifu ambaye ndiye tunajifunza habari zake, ambaye yeye ndiye msaidizi. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu hapa anafunuliwa kwa kazi zake za kiungu. Sikiliza, kazi zake za kiungu ambazo zimetajwa hapa. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu.
Na huu ndio msingi wa kazi zake zote. Kazi za Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Yesu. Na yeye siku zote, sikiliza, hatafuti kusimama hadharani. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumuinua mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Nimewapa mfano huu katika vipindi vilivyopita na si mbaya nikiurudia, ni mfano mzuri sana. Mimi leo hapa ninaongea, unaniona, unafurahia mafundisho, lakini umuone yule aliye nyuma ya kamera ambaye anafanya kazi kubwa ya mimi niweze kuonekana. Na hapo nyuma ya kamera yupo kijana anaitwa Malakalinga. Yeye anapokuwa mnamfahamu tu Pastor Ngesi amesimama hapa mnamuona. Lakini Malakalinga umemfahamu baada ya mimi kumtaja. Hila bila kumtaja huwezi kumfahamu. Ndivyo ilivyo pia Roho Mtakatifu ana kazi ya kumuinua Yesu ili tuweze kumuona. Na Yesu anapoinuliwa tunavutwa kwake, na huyu Yesu yeye anatutambulisha, ndiye anayetuambia huyu aliye nyuma ya kamera anayenishuhudia ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anasema Baba atamtuma Roho Mtakatifu, atakuja, atawashuhudia. Sikiliza, ili aweze kumshuhudia Yesu ambaye ni Mungu, lazima na yeye awe Mungu. Hawezi kushuhudia kama yeye ni kiumbe. Yaani kiumbe hakiwezi kumshuhudia aliye muumbaji, haiwezekani. Lazima awe Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni Mungu, maana ana jukumu la kumshuhudia Yesu. Lakini jukumu lingine la kiungu na ambalo linamfunua kama nafsi, anafundisha. Yeye ni mwalimu. Yesu alisema atawafundisha. Yeye ni mwalimu wa kimbingu. He is the divine teacher. Hakuna mwanafunzi aliyefundishwa na Roho Mtakatifu akafeli. Hakuna. Yeye ni mwalimu aliyebobea, yeye ni mwalimu anayeweza kufaulisha wanafunzi wake. Na ndio maana anaitwa Parakletos. Maana yake yeye ni wakili, yeye ni mfariji, yeye ni msaidizi, lakini pia inamaanisha yeye ni mwalimu. Na si tu mwalimu wa kidunia, ni mwalimu wa kimbingu, maana anajua yote. Mtume Paulo anasema yeye anajua hata mafumbo ya Mungu. Jukumu la tatu ambalo Yesu anamfunua hapa la kiungu la Roho Mtakatifu, anakumbusha. Pale ambapo tunasahau, Roho Mtakatifu anatukumbusha. Ukisoma katika Mathayo 10 fungu la 20, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake anasema msifikiri fikiri mtakapopelekwa katika mabaraza, ila atawafunulia Roho Mtakatifu, na atakayekuwa akinena sio ninyi, ila ni Roho wa Baba yenu aliye ndani yenu, au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kazi hizo tatu, kumshuhudia Yesu, kutufundisha na kutukumbusha, zinafunua ukweli kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Na hayo ni mafundisho ya Yesu, kwa sababu Yesu alisema huyu anaitwa msaidizi. Na leo tumekuwa tukiangalia habari zake katika jina lake msaidizi. Sasa nikukaribishe katika juma lijalo, tutaangalia jina lingine la Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo linamfunua yeye kama nafsi ya kiungu, lakini pia kama Mungu kamili katika uungu. Mungu akubariki. Karibu sana katika somo lijalo, na ikiwa una swali au una hoja kuhusiana na fundisho hili la Roho Mtakatifu au Utatu Mtakatifu, usisite, tuma ujumbe mfupi katika namba inayopita katika skrini yako hapo chini. Lakini pia kama unafuatilia katika mtandao YouTube account, tafadhali weka comment yako pale, nasi tutaipokea na kuifanyia kazi. Mungu akubariki sana, na tunapofunga kipindi chetu cha leo, basi nikukaribishe tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Leo tumemalizia kipengele cha jina lake msaidizi. Tupe nafasi nyingine tena ya kujifunza katika juma lijalo. Neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi, ukambariki msikilizaji, mbariki mtazamaji, na ukatusaidie ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana.